Dozen Selection.
Get to know kupitia Dozen Selection ndo time yake hii hapa. Karibu sana nikupe infos kwa kile ambacho kinaendelea kwenye game ya Bongo Flava. Mimi naitwa Da Boy. Unaweza ukacheki kupitia Instagram kama daboy_official, utakuwa umetisha kinoma noma. Get to know ndo hii hapa. Kama hauja subscribe kupitia Dozen Selection, kwa subscribe right now, utakuwa umetisha. Lakini kwenye upande wa burudani nina story exclusive kuhusiana na Baba Levo. Baba Levo bana ametuelezea ukaribu wake yeye na Mwijaku, lakini pia Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ameingia Mwanza, amekutana na watu mbalimbali, amezungumzia pia na uwepo wa H Baba kwenye tour ya Diamond Platnumz ya 4 World Tour kwa mwaka 2022. Baba Levo ametusanua bwana kuhusiana na Mwijaku kuwa karibu zaidi sasa hivi na Diamond Platnumz na maombi ya kujiunga Wasafi. Watu wakashangazwa, watu wakapata maswali mengi sana. Baba Levo akafafanua zaidi kuhusiana na ombi hilo la Mwijaku ambalo inasemekana ni la muda mrefu sana, na Diamond Platnumz kama analivutia picha hivi, amelivalia miwani ambao anashindwa kutoa majibu sahihi. Baba Levo huyu hapa, ngoja nimvutie waya atuambie nini ambacho anazungumzia kuhusiana na mchongo huu. Bwana, hongera sana kwa uwepo wako Mwanza. By the way, nimeona pia na vibe la Mwanza. Vipi, unajisikiaje kuwepo Mwanza kwa ajili ya 4 World Tour?
Ukishirikishwa na bosi kwenye kazi zake unaona kwako ni bahati. Kwa hiyo ni bahati, na mimi wangu naona ni bahati.
Okay.
Yeah.
Lakini hivi karibuni tumeona ukaribu wako wewe na Mwijaku mmekuwa close sana. Ni kibiashara au ndo kwa sababu tu imebidi tu wakati umefika nyinyi kuwa pamoja na kuelewana?
It's a business, it's a business. Mwijaku ni mtu wa hovyo na ataendelea kuwa hivyo. So tunapokutana kibiashara tutafanya biashara, baada ya hapo ataendelea na upumbavu wake.
Aya, okay, kuna ukubwa pia wa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa nao, lakini tumeona kama mapokezi hivi Mwanza amekuwa kama sio ya amsha amsha kivile. Hii ni inasababishwa na kitu gani?
Mapokezi yanaandaliwa na aliandaa show, so hiyo sio Diamond. Sasa kama amepanga yawe hivi atakuwa hivyo, lakini sisi tunajua Diamond ni mkubwa na watu wameonyesha mwamko mkubwa, that's enough. Tutaangalia kwenye show. Mwijaku yupo kwa sababu ameomba kuja na anafanya kazi na Wasafi, so that's why amepewa nafasi ya kuwepo hapa, lakini sio kingine, kwa sababu yeye ameomba kusafiri na anafanya kazi na Wasafi, kwa hiyo that's why yuko hapa. Na amekuwa akiniomba zaidi msisitize Diamond aweze kumhamisha radio. Tunatengeneza mazingira
Au kwa kuna uwezekano Mwijaku akamia Wasafi FM.
ya kwa sababu nadhani ndio target yake kubwa.
Target ya Mwijaku sio target za Wasafi.
Hapana, target yake, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ameomba ni muda mrefu. Sasa sijajua kwa nini Diamond hajakubali hiyo, lakini kwa sababu anafanya kazi na Wasafi Bet ndio maana yuko huko.
Okay. Okay. Huko pia ni sehemu ambayo H Baba anapatikana. Unafahamu pia H Baba alikuwa karibu kufanya kazi na Harmonize, Konde Gang, lakini hivi karibuni tumeona amejitoa. Kuna namna yoyote hivi tutamuona H Baba akishiriki na nyinyi kuweza kufanikisha mchongo?
Unajua watu wengi waliomtukana Diamond inakuwa ngumu sana kupenetrate, kushikwa mkono na Diamond mpaka pale ambapo tu hata watu wake wa karibu tunaona kweli huyu mtu kweli amebadilika. So basi baba pia amekuwa akiongea na mimi akijaribu kuona namna ambavyo naweza nikamsaidia, na nimeongea na Diamond, anafikiria aone namna ambavyo anaweza atafanya maamuzi. Sasa maamuzi ni ya kwake yeye mwenyewe, kwa sababu H Baba hataki kuwa chawa wa Baba Levo, anataka kusogeza karibu na Diamond. So ni maamuzi kamili ni Diamond.
Wewe kama wewe unatamani H Baba awepo, na kama anakusikiliza right now unaweza kumwambia vipi kama uko town na anaweza akajoin?
Yeye anatafuta riziki, mimi sio mtu wa kubania mtu kupata riziki. Mimi naamini kwenye zaidi kwenye talent nilionayo. So mimi sio muoga kusema kama huyu akija atafanya hivi na hapana. Aje pambane, kila mtu apate riziki yake, lakini afanye kazi basi. So mimi sio mtu wa hivyo, sio mtu wa kusema ati kuwazuia mashambulizi, hapana.
Hizi taarifa za Kajala kumfollow Harmonize, wewe nafahamu ni mmoja kati ya watu ambao walisimamia kidete kwamba Kajala asirudi tena kule na vitu kama hivi. Umezisikia na unazipokeaje?
Kwangu mimi hiyo sioni kama ni tatizo. Sasa si mademu sina kwa hivyo. Mademu ndo wako hivyo hivyo. Sasa hiyo ina ubaya gani? Amfollow aende kule amtagamue, hiyo ina ubaya gani? Si ameenda. Hiyo haina ubaya wote hiyo.
Sasa ina noma sana. Tunashukuru kwa time yako. Tunaambiwa pia na magari yale yashapatikana na zile kadi. Kwa hiyo ni halali ya Kajala.
It's okay. Hadi hiyo sasa hiyo ina ubaya gani kwa hiyo ukiangalia kwenye hilo ina ubaya gani kama mtu amepata kanunuliwa magari na nini, ndio sisi tulie tufanye jitufe magari yenyewe second hand, acha aendeshe.
Okay, sioni kama kuna ubaya wowote.
Mimi nashukuru sana kwa time yako Baba Levo.
Haya, poa baba.
Na huyo ni Baba Levo akielezea huo ukaribu uliopo kati ya Mwijaku na Diamond Platnumz, lakini pia ukaribu wake yeye pamoja na Mwijaku. Bila shaka pia amegusia na issue ya Harmonize na Kajala hapo kati, na amesema tu fresh, mtu kanunuliwa gari na nini fresh, watu wamefollowana nini huko fresh, mambo mengine kama hayo. So nimepiga naye story hii hapa ni Dozen Selection, get to know. Kama huja subscribe, subscribe right now kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Mimi naitwa Daboy, unaweza kunicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Hii hapa ni Dozen Selection.